Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuifuatilia YouTube channel yako pendwa ya Global TV kutoka jumba la habari Global Publishers, na kipindi online ni kipindi cha magazeti. Anayekuletea habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu naitwa Kelvin Shayo. Karibu tuwe pamoja tuzijue habari zote kiundani zaidi. Mikononi mwangu siku ya leo tarehe 25 ya mwezi Julai mwaka 2016 ninayo magazeti mawili. Gazeti la kwanza mtazamaji ni gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa Weekend, ambapo habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika Rais Magufuli, huu ndio unyama aliofanya Mchina bila kufanywa chochote. Kukiwa kuna habari picha ya Mchina akiwa anatekeleza unyama wa aina yake dhidi ya mtu mwenye asili ya Kiafrika. Lakini pia gazeti hili likaendelea kuandika nchini kwao Mwafrika akifanya hivi haponi. Gazeti hili likaendelea kutuhabarisha kuwa soma habari hii ya kusikitisha katika ukurasa wa 3. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, na habari hizi zimeelekezwa direct moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini pia katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika Babu Seya taabani. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji katika ukurasa wa 3 uweze kujua Babu Seya taabani kwa lipi. Baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele gazeti la Ijumaa Weekend sina la ziada, tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika habari kubwa Babu Seya taabani. Gazeti hili likaendelea kuandika akimbizwa Muhimbili, kesi yake Arusha yawekwa kiporo. Usikose kujua kwanza kesi ya Arusha iliyowekwa kiporo ni ipi na imewekwa kiporo kwa muda gani, lakini pia ni tatizo lipi lililopelekea kukimbizwa Muhimbili. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji ni katika ukurasa wa 3. Usikose kujipatia nakala yako na kujisomea gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend la leo tarehe 25 mwezi Julai mwaka 2016. Nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma gazeti la Weekend limeandika Shamsa adaiwa kujitwalia bwana wa Wolper. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji usikose kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la siku ya leo Ijumaa Weekend, ndo jina la gazeti. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma habari nyingine gazeti hili limeandika anti amwagia milioni 6 Neema Chande. Je, ni milioni 6 za kazi gani ambazo Aunty Ezekiel kaamua kummwagia Neema Chande? Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji utazipata katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 7 gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend toka jumba la habari Global Publishers la leo tarehe 25 mwezi Julai mwaka 2016. Habari hizi na nyingine nyingi zilizoandikwa mtazamaji katika kurasa za ndani, kazi ni kwako kujitafutia na kujisomea nakala yako. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili sina la ziada. Zilizokuwa zimepewa uzito ukurasa wa mbele pia ndizo ambazo nilianza nazo. Na baada ya kusema hayo nilishushe chini gazeti hili la Ijumaa Weekend nije kwako na gazeti namba 1 katika sekta ya magazeti ya michezo nchini Tanzania. Sio lingine ni gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Gazeti hili habari kubwa iliyoandikwa katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika Yanga fitina tupu Ghana. Gazeti hili likaendelea kuandika yapewa Waarabu tena. Usikose kujua Waarabu Yanga iliyopewa ni Waarabu gani. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika yasafiri usiku mnene, wachezaji wa hapa watafia uwanjani. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele gazeti la Champion limeandika Bakhresa ajitosa kuidhamini Simba. Je, udhamini wake utadumu kwa muda gani? Ametumia gharama gani kuidhamini Simba? Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji ni katika gazeti hili hili la michezo la Champion la siku ya leo tarehe 25 mwezi Julai mwaka 2016, nitokea jumba la habari Global Publishers. Nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika katika ukurasa wa mbele Airport Ureno kuitwa jina la Ronaldo. Tujiulize maswali, hiyo airport ilikuwepo au ni mpya ambayo imetengenezwa? Ni kwa nini wameamua kumwenzi Ronaldo kwa kiasi hiki? Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji utazipata utakapojipatia na kujisomea nakala ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion toka jumba la habari Global Publishers la siku ya leo tarehe 25 mwezi Julai 2016 ndio mwaka. Nyingine kubwa mtazamaji, katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika Simba yashusha striker kutoka Ghana. Usikose habari hii. Je, striker aliyeshushwa na Simba kutoka Ghana kwanza ni gharama zipi zimetumika? Atakuwa akikaba katika nafasi gani? Kwa muda gani mkataba wake ambao utakuwa umekwisha? Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji usizikose kwa kujitafutia na kujisomea nakala ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion la siku ya leo nitokea jumba la habari Global Publishers tarehe 25 mwezi Julai 2016. Baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili sina la ziada, tuligeuze ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika Pogba afanya kikao cha kutua United. Habari Habari ya upendeleo mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika Manchester United wanakaribia kukubaliana na Paul Pogba kwa ajili ya mchezaji huyo kujiunga na timu hiyo. Habari hizi kiundani zaidi zinaendelea katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, usikose kujitafutia nakala ili uweze kuzipata kiundani zaidi. Nyingine kubwa mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika Mourinho aanza tambo zake. Kwa upendeleo mtazamaji wangu, nikupe kionjo. Kocha wa Manchester United Jose Mourinho amesema anaweza kuweka rekodi ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya England msimu huu. Usikose kujua hizi tambo ambazo anafanya, anajivunia nani na nani na nani katika position gani na vitu gani ambavyo amejiandaa. Lakini pia habari hizi kiundani zaidi ni katika gazeti la michezo la Champion, utazipata kwa umakini mkubwa. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika wakala Arsenal hawajamtaka Mahrez. Huyu ni wakala ameongea kwamba Arsenal hawajamtaka Mahrez. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji, usikose kwa kujipatia nakala na kujisomea gazeti lako la michezo tokea jumba la habari Global Publishers. Ni gazeti la Champion la siku ya leo tarehe 25 mwezi Julai mwaka 2016. Mtazamaji, baada ya kusema hayo kutoka ukurasa wa nyuma gazeti hili, sina la ziada, nikukumbushe ukurasa wa mbele zote ambazo zilikuwa zimepewa uzito ndizo ambazo nilianza nazo. Nilishushe gazeti hili chini, nikwambie asante sana kwa kuendelea kutufuatilia popote pale unapoitazama katika kona ya dunia. Unaitazama ni kutokea nchini Tanzania na hii ni Global TV kutoka jumba la habari Global Publishers. Aliyekuwa akikuletea habari zote naitwa Kelvin Shine. Unaweza ukazipata habari hizi kiundani zaidi mtazamaji kwa kutembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz, na hapo utazipata zote kiundani zaidi. Lakini pia kama haujasubscribe, chini ya video hii kuna sehemu ipo ina alama nyekundu imeandikwa subscribe, bofya pale ili tuwe pamoja uweze kuzipata habari hizi kiundani zaidi, upate zinazokuja, usipitwe na ambazo zimewahi kutangulia, ujiunge katika familia ya kidigitali kutoka jumba la habari Global Publishers kupitia YouTube channel yetu pendwa ya Global TV, uwe update na kila kitu kinachotokea katika kona ya dunia, hasa kiburudani na habari zaidi. Asante, nikutakie wakati mwema. Bye bye.